Tuli mbele yobe mune ombe mbasha bitu byose ngina china ya Mwami wetu Yesu Kristo. Twa mbele yobe tuli mbele yobe ng'ando yukunda manga yukunda ulishe yu yatumine wakwa ile iti ya butindi yumbaka uihuche umeso masoji Yesu nibo bino bituli motendano utumi echebechu lakini ube uchu utenda mwe makanda utukufu ube wobe bechu tuwetanine ututumi ichi tuno inosi muli Yesu wetu mwami twawe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshukuru sana kwa sababu leo mafundisho hayo tayari yamekwisha fundishwa. Yamekwisha fundishwa. Ndio maana wakati waimbaji wanaimba tuwe tunawasikiliza vizuri. Kwaya ya Tueneze Injili ilituambia kwamba kwa Yesu uko, kwa Mungu uko. Kwa hiyo huko kama mtu unatangatanga. Na wakasema ya kwamba kama unataka ujue siri ya mafanikio, uachie mambo ulionayo. Umtolee Mungu mambo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamsho nayo ikatuambia ya kwamba inatuletea ujumbe wa neno la Mungu, ni ujumbe wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu unatuambia ya kwamba tuende tukafungue walio mateka wa shetani. Mateka wa nani? Wa shetani. Na neno letu linasema juu ya kufunguka. Ni kama vile tuliandaa na wao pamoja. Hayo ni mambo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kwenye tulikwenda kusoma, tunajua ya kwamba Yesu wakati alikuwa hapa duniani, Yesu hakuwahi kulala kitandani. Alikuwa ni maombi tu na mafundisho. Hapo alikuwa akitembelea ngambo za mipaka ya Dekapoli, ni huko Asia, akifundisha neno la Mungu. Iko kwenye mkutano mkubwa, wakamletea mtu ambaye hasikii na tena mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Yesu akatoka kwenye mkutano akaenda na yule mtu pembeni, akachukua mikono yake akamuingiza kwenye masikio yake. Kisha Yesu akatema mate akamgusa kwenye ulimi, akatazama juu mbinguni. Biblia inasema ya kwamba akaugua kama vile akahuzunika. Kisha akasema kwa sauti kubwa, Efatha, Efatha. Mara huyu mtu akafunguliwa. Ndio maana Biblia inasema hapa ya kwamba viungo vya mwili wake vikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo neno ambalo tunapenda kusema ni hilo neno moja, Efatha. Inatuambia maana yake nini? Funguka. Yaani tunapenda kusema neno funguka. Neno hilo funguka tutalisema tu ni hilo neno moja, linaweza kuwa na A na B. Kufunguka kimwili aidha na kufunguka kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili tumelichukua sababu wewe ambaye unatusikiliza ujue ya kwamba anayefungua mtu, anaye uwezo wa kufungua mtu mwili na roho si mwingine ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wako unaweza kufungwa, roho yako inaweza kufungwa, wewe hauwezi kujifungua, lakini aliye na mamlaka ya kukufungua ni Yesu peke yake. Kwa hiyo muite Yesu katika shida zako, naye atakufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kukawia, tuone namna gani Yesu alivyofungua watu kimwili. Tunasema hapo kwenye mkutano, huyu ambaye alienda naye pembeni alikuwa na matatizo ya kutokusikia. Alikuwa kiziwi na akamfungua hapo. Na tena alikuwa mtu mwenye utasi. Utasi ni madhaifu ya ulimi kuwa mzito. Hakukuwa anajua kuongea. Kwa mfano anapenda kuongea baba, anasema baba baba. Ndio vile alikuwa anaongea. Ndio utasi. Kwa Kibembe tunaita ata. Haya, lakini ulimi nao ukafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaweza kusoma, tutamuita kwanza msomaji wetu atatusomea Luka sura ya 13 na mstari wa 12 hadi 13.
Tunakwenda kuona hapa Waisraeli aidha Wayahudi wakati ule walikuwa watu wamefungwa na magonjwa mengi sana. Walikuwa watu wanakuwa wamefungwa vile vile kwa matatizo ya uchumi. Lakini wakati Yesu alipokuja akawaonea huruma, akaanza kuwaponya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alifanya hivyo sababu gani? Wajue ya kwamba yeye ndiye Mungu, ndiyo Masihi mtakatifu ambaye anayetoka kwa Mungu. Sababu gani? Wao hawakuwa wanamkataa. Wengi wao walikuwa wanampinga. Lakini wakati alianza kuwaponya magonjwa, wakati alianza kuwafungua katika shida zingine, wakakubali kweli huyu ambaye amekuja ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Luka 13 na mstari wa 12 hadi 13.
Yesu alipomwona akamwita, akamwambia, "Mwanamke, uwe huru, umepona ugonjwa wako." Yesu alipomwekea mikono yake, mara akasimama wima, akaanza kumtukuza Mungu. Amen.
Amen. Kuna mama moja alikuwa amefungwa na magonjwa, alikuwa na pepo ambayo ilikuwa inapengamisha mgongo wake. Yaani mgongo wake ulikuwa unapengama hivi miaka na miaka. Lakini Yesu alipomuona akamwonea huruma na akamponya na akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasome vile vile Mathayo sura hii ya 7 na mstari wa 11. Hapa tunakuwa na lile pointi yetu ya kwanza ya kufunguliwa kimwili. Tunaona namna gani Yesu anaanza kufungua watu kimwili hapa. Anawafungua magonjwa. Mathayo sura ya 8 mstari wa 2 hadi sura ya 3. Utamalizia na Luka 7 na 11.
Mathayo 8 mstari wa 2 hadi wa 3 inasema, mtu mmoja mwenye ukoma akaja na kupiga magoti mbele yake akisema, "Bwana, kama ukitaka unaweza kunitakasa." Yesu akanyoosha mkono wake akamgusa yule mtu akamwambia, "Nataka, takasika." Mara yule mtu akatakasika ukoma wake. Amen.
Amena. Akaona mtu mwingine mwenye ukoma akaja kwake akamwambia, Bwana, kama wataka unaweza kunitakasa. Yesu akasema nataka, takasika, na mara ukoma wake ukatakasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliendelea kufungua watu waliofungwa na shetani mihili yao. Malizia na Luka, tuko haraka kulingana na mida. Luka sura ya 7 mstari wa 11.
Biblia inasema, baadaye kidogo Yesu alikwenda katika mji mmoja ulioitwa Naini. Nao wanafunzi wake na umati mkubwa wa watu walikwenda pamoja naye. Alipokaribia lango la mji, alikutana na watu waliokuwa wamebeba maiti wakitoka nje ya mji. Huyu aliyekufa alikuwa mwana pekee wa mwanamke mjane. Umati mkubwa wa watu wa mji ule ulikuwa pamoja na huyo mwanamke. Bwana Yesu alipomwona yule mjane, moyo wake ulimhurumia, akamwambia, "Usilie." Kisha akasogea mbele, akaligusa lile jeneza, na wale waliokuwa wamelibeba wakasimama kimya. Akasema, "Kijana, nakuambia inuka." Yule aliyekuwa amekufa akaketi, akaanza kuongea, naye Yesu akamkabidhi kwa mama yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona maajabu ambayo Yesu aliyafanya alipokuwa hapa duniani. Alifungua watu wa kila aina. Hapo anatembelea kijiji kimoja kinaitwa Naini. Walipoingia tu kwenye mlango wa kijiji wakakutana na maiti inabebwa iende kuzikwa. Yesu akawaambia, simameni kwanza. Alikuwa mtoto wa mama mmoja mjane. Watu wanalia sana na wengine wako kwenye msafara wanamsindikiza. Unaona maiti anapelekwa na watu wengi. Sasa Yesu alipomuona yule mama akamwambia usilie. Akamgusa yule maiti akamwambia mtoto inuka, na wala maiti, na yule maiti akakwenda kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale wanasema ya kwamba wakatukuza Mungu, wakasema hayo mambo yanatoka wapi? Nabii mkuu ametoka kati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu walikuwa wanamkataa Yesu. Sababu gani wanamkataa? Sababu waliona mahali alipozaliwa.
Walijua baba yake, walisema yeye baba yake ni Yusufu na mama yake ni Mariamu. Sasa hawezi kufanya chochote, kumbe anatoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo Yesu anafanya miujiza kwa wale watu wanafungwa. Ikiwa wewe unafungwa kimwili, muite Yesu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende na neno letu la pili, kufunguliwa kiroho. Soma Luka 15 mstari wa kwanza hadi unaweza kufika hadi 7 ikiwa utakuwa haraka.
Inasema, Biblia inasema, basi watoza ushuru na wenye dhambi wote walikuwa wanakusanyika ili wapate kumsikiliza Yesu. Lakini Mafarisayo na walimu wa sheria wakanungunika wakisema, huyu mtu anawakaribisha wenye dhambi na kula nao. Ndipo Yesu akawaambia mfano huu: ikiwa mmoja wenu ana kondoo 100 naye kapoteza mmoja wao, je, hawaachi wale 99 nyikani na kwenda kumtafuta huyo aliyepotea mpaka ampate? Naye akishampata humbeba mabegani mwake kwa furaha na kwenda nyumbani. Kisha huwaita marafiki zake na majirani na kuwaambia, furahini pamoja nami, nimempata kondoo wangu aliyepotea. Na waambieni vivyo hivyo, kutakuwa na furaha zaidi mbinguni kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoza ushuru walimuona Yesu anakula na wenye dhambi, wakaanza kumstaki, wakaanza kumlaumu. Lakini Yesu akatoka hapo akaenda akawaambia ya kwamba sisi hatuji hapa sababu ya nini? Wenye watu wazima hawahitaji kutibiwa, hawahitaji waganga. Wanaohitaji uganga ni wanani? Ni wagonjwa. Ni wagonjwa. Sababu Yesu alitaka kuwaambia ya kwamba mbinguni kuna furaha. Mbinguni kuna furaha, mtu mmoja tu ambaye ataweza kutengeneza maisha yake kuliko watu 99 ambao wanajihesabia haki. Wayahudi walikuwa wanajihesabia haki, matoza ushuru na waandishi na watu wengine waliona wao ni watakatifu. Na Yesu kama anajidai mtakatifu tena anaenda kuingia nyumbani ya wale ambao wana dhambi. Na Yesu misio yake, lengo lake lilikuwa kuja kuponya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa kuja kuponya wenye dhambi. Na hata leo Yesu anatafuta wenye dhambi. Ujue kwamba mbinguni kuna furaha tele sana wakati unapotengeneza maisha yako, wakati unatubu dhambi zako. Mimi ni mwenye dhambi, nilifanya hiki, nilifanya hiki. Hapa unafunguliwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa unafunguliwa kiroho. Na hilo ndio lengo, ndio sababu kubwa ambalo Yesu alikuja duniani kwa ajili atufungue sisi wenye dhambi. Waisraeli walikuwa wanabisha, alikuwa anawaambia nyinyi ni watumwa. Wakaanza kusema hapana, sisi hatujawahi kuwa watumwa. Lakini Yesu akawaambia ninyi ni watumwa wa dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tumuite Yesu atufungue. Tumuite Yesu aseme ifata kwa ajili yetu. Wakati alisema ifata, alisema funguka, na magonjwa yakafunguka. Hivyo hivyo kwa kiroho anapenda aseme ifata kwa ajili yetu. Na atasema ifata, atasema neno funguka, ikiwa haya maneno, ikiwa unakubali, ikiwa unajitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone kuna baadhi ya mambo mbalimbali ambao yanawafunga watu na watu hawafahamu. Watu wanaona ni madogo kwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kutokushukuru. Kutokushukuru kuna wafunga watu. Mjue kwamba lote unalotendewa na Mungu, Biblia inasema ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Lakini mtu anaanza asubuhi, anafika jioni, hashukuru, hana mtu wa kumshukuru Mungu. Hana mtu wa kumshukuru Mungu. Mungu, ninashukuru kwa sababu umenipa uhai. Mungu, ninashukuru kwa sababu nilizaa watoto. Mungu, ninashukuru Mungu kwa sababu ulinipa uzima.
Wengi walikwisha toweka, lakini watu hawamshukuru Mungu. Bwana Yesu aturumie sana. Kuna wengi kwa kutokushukuru Mungu wanaanza kumkosoa hata Mungu kwa uumbaji. Anasema mimi singekuwa hivi, ningekuwa kama wazungu. Wanaanza kutafuta mafuta afanane na wazungu. Haushukuru Mungu. Wengine wanaona hata nywele ambazo mimi ni nywele kama mafi ya mbuzi, nywele kwa hivi, hapana. Napaswa niwe na nywele zile za mzuri, za mrefu. Haushukuru namna gani Mungu alikuumba. Bwana Yesu atuhurumie sana. Utasoma yale katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza aidha mstari wa pili hadi mstari wa pili, utaona namna gani Mungu anasomba kutokushukuru. Kuna wafunga wengine. Wengine wanafungwa na kutazama dhambi. Soma hapa kwanza, soma Zaburi. Zaburi 101 na mstari wa 3. Hakuna mwingine aliye na Biblia.
101 na ngapi? Mstari wa ngapi?
Mstari wa 3.
101 mstari wa 3, Biblia inasema, sitaweka mbele ya macho yangu kitu kiovu. Ninayachukia matendo ya watu wasio na imani, hawatashikamana nami. Amen.
Amena. Ungechukua ile nyingine tafsiri ili unakusaidia. Yesu anasema ya kwamba, Mungu anasema ya kwamba huyu ni nani? Tunasoma katika kitabu cha Zaburi. Huyu mwandishi anasema ya kwamba hataweka mbele yake kitu kiovu. Tafsiri zingine zinasema hata ruhusu macho yake yatazame dhambi. Lakini kwa nyakati zetu watu wanaona macho kutazama dhambi kama si kitu, ni kitu cha kawaida. Mainchi ambayo tunaishi kuhama, watu kwanza wanatembea nusu uchi. Lakini kulingana na hiyo tuwe makini sana. Ukikutana na mtu wa namna hiyo anavalia nusu uchi, usikaze macho yako, jaribu kuyapitisha pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine tunaishi katika miji ambao yako hali ya hivyo, watu wanaishi hivyo, wanavalia nusu uchi, yani kokote kule wewe unaenda unaona dhambi. Lakini wengine wanaitafuta hata kwenye masimu, kwenye mitandao waone dhambi. Mungu anachukiwa na maneno kama haya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo tusiruhusu macho yetu sisi wa Kristo kuona dhambi. Hairuhusiwi Mkristo aone utupu wa mtu mwingine tofauti na mume wake, tofauti na mke wake. Kwa hiyo watu wanadhani pengine kuona utupu wa watu wengine kwenye matelevision, kwenye masimu kwamba ni vizuri, ni chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ikiwa hilo linakufunga, umwambie Mungu aseme fata kwako akufungue. Kuna wengine wanafungwa na kutokukumbuka wa maskini. Ni lazima Mkristo awe anakumbuka wa maskini. Hawa watu wote ambao wanatuzunguka katika mji wanakuwa wanaombaomba ni wa maskini. Ijapokuwa serikali imewaweka vile. Ukiwa na kaela hawaombi tena, hawaombi sana. $1. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wangapi kwa huu mwezi unaisha waliwasaidia hawa watu hata $1? Hao mnawaita wanani? Homeless. Hakuna hata moja amewasaidia kwa mwezi mzima huu. Bwana Yesu anasema ya kwamba Mungu anapenda tuwe tunawasaidia wa maskini. Tukiacha kuwasaidia hao tunafungwa. Shetani anatufunga kwa njia hiyo. Na wakati tunawasaidia wa maskini hatutakosa kitu. Ndio vile neno la Mungu linasema. Soma kwanza Mithali 28 na 27. Tuone namna gani Mungu anawabariki wale wanao.
28 kwa 27 Methali inasema, mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kusaidia maskini hatahitaji kitu. Yaani Mungu anamwangalia. Mungu Anaona jinsi anavyofanya na anambariki kwa mambo yake yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wengine wanafungwa na kutokutii amri ya ndoa. Kutokutii amri ya ndoa. Soma Wakorinto wa kwanza 7:4 hadi 5.
Wakorinto wa 7:4-5 nasema hivi: mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba kwa sisi ambao tayari tumeoana ni kwamba mume hana amri juu ya mwili wake na mke hana amri tena juu ya mwili wake, sababu tulikwisha funga ndoa. Mwalimu alitufundisha wiki jana, alifanya mtihani hapa akasema 1 kuongeza 1 kwa hesabu ya Biblia ni ngapi? Akasema watu wote walifaulu. Yaani walisema ni nini? Ni moja. Yaani bwana na bibi ni mtu mmoja, wanakuwa mwili mmoja. Pasiwe na sababu tena ya mwingine kuhangaisha mwingine. Wakati mngali mnafanya hivyo katika nyumba yenu, mnafungwa. Shetani anawafunga. Muite Yesu aseme fata kwenu awafungue. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wengine wanafungwa mavazi. Soma Kumbukumbu la Torati, tunataka maliza. Kumbukumbu la Torati 22 na mstari wa 5.
22 mstari wa 5 Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amen.
Amena. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. Neno hili nilitaka kuliacha. Ninaliweka, ninalivuta. Oh, nasema andika. Nitaka niliache tena, andika. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, na mwanaume asivae mavazi ya mpasayo nani? Mwanamke. Neno la Mungu ndio linasema. Na nilisikia watu wamoja walikuwa wanaliongea, sijui kama mule. Watu wakiwa kanisani wananyenyekea kama Wakristo. Kufika huko nje huko wanabadilisha. Wanakuwa wapagani. Wanafanya vyote wapagani wanavyofanya. Kama ni kusukwa nywele wanasukwa, kama ni kufanya mambo mengine wanafanya. Lakini Mungu anasema ya kwamba mwanamke asivae nguo zinazompasa mwanaume, na mwanaume asivae nguo zinazompasa nani? Mwanamke. Nguo hizo hatutazitaja hapa, hatuna sababu ya kuzitaja, lakini sisi wenyewe tunazifahamu. Tunafahamu haya mavazi. Ikiwa unajua ya kwamba hii ni vazi la mwanaume, usilivae. Kule kwetu wanawake walikuwa wanaenda kazini, wanaenda kushenya, kutafuta makuni. Kweli sababu ya ni porini, anavaa kasuruali na anapitisha kitu kingine juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumalizia, kitu kingine kinawafunga watu kutokulipa kodi zote tunazodaiwa. Kutokulipa kodi zote tunazodaiwa. Soma Luka 20 na 25. Tutakwenda kumalizia hapo.
Luka 20 kwa 25. Biblia inasema akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari, na vya Mungu mpeni Mungu. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa Mafarisayo walimjaribu Yesu kwa neno hilo. Wakamuuliza, je, sisi wanafunzi wako, sisi tunaokufuata, Ni vizuri kutoa kodi? Akawaambia, nipeni sarafu moja. Wakampa ile sarafu, akauliza, sura na chapa ambayo tunayoona kwa hii sarafu ni ya nani? Wakasema ni ya Kaisari. Akasema mpeni Kaisari yaliyo yake na Mungu mpeni Mungu yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi ambayo tuko tunaishi hamo ni nchi ya kodi nyingi sana, za manyumba, za moto, za nini, za nini. Tunatakiwa tuwe tunalipa hizo deni zote kwa wakati, hizo kodi zote kwa wakati. Wakati tu utakuwa unalipa hizi kodi kwa wakati, hata kwa mwenye nyumba, muda tu ukifika unalipa. Kuna mara atakuuliza akasema, wewe huko mtu gani? Mbona hii nyumba yangu ilishawahi kuwa na watu wengine hawajawahi kulipa kwa wakati. Kwa ukisema mimi nafanya hivi sababu niko Mkristo, hili neno tu unahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno tu unahubiri, anaenda na mjali, sababu uko Mkristo. Wakristo ni watu gani? Wanaishi namna gani? Kumbe si watu wa vurugu, kwa ndio watu wanaheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mkristo sherti awe analipa kodi. Ikiwa ulipe kodi za serikali, ni neno linakufunga. Hivi wangapi walishamaliza pesa za UNHCR? Ni mtu mmoja tu? Wote hapa? Bwana za nani zinaitwa nini? OIM. Bwana Yesu asifiwe sana. OIM ni yeye anatupeleka hapa. Anatupeleka hapa, mnafanya masaini ya kwamba nikifika kule nitalipa hizo pesa. Na anaweka tu pesa kidogo tu, utakuwa unalipa lipa kama 100 na zaidi, 100 na zaidi. Lakini kuna wale wanashindwa kulipa. Na kuna wengine wanategemea kulipa tu kile kiwango ameweka tu, na anapata pesa nyingi, anafanya miradi mingine. Sasa ukifa na ile deni haujaimaliza, utakwenda wapi? Bwana Yesu aturumie sana. Tuogope madeni, watumishi wa Mungu. Inaweza ikawa msaada, lakini ina mtego ndani. Ukifa na deni nyingi, watu wanasema tutazilipa baadaye. Sasa kama wewe kule ulishapelekwa jehanamu juu ya deni, wakilipa huko sasa baadaye Mungu tena anaenda kubadilisha. Huyu wamemlipia deni, mtoe jehanamu, sasa mpeleke kwa Mungu. Jameni, tujihadhari sana, tusifungwe na hilo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tusifungwe na hilo. Hilo nalo linafunga watu. Kwa hiyo tuombe Mungu atusaidie, aseme fata kwa ajili yetu. Pengine hilo nalo linatufunga. Deni za serikali tusiwe nazo, deni za mashirika tusiwe nazo sisi kama Wakristo. Sisi ni vielelezo, tuko nuru ya ulimwengu. Watu wanapotuona wanaona sisi tupo watu tofauti na watu wengine. Kwa hiyo hayo ndiyo tulipenda kusema kwa siku ya leo kwamba Mungu anahitaji mpaka sasa watu wanaotubu. Watu watakubali ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Mimi sistahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Na wakati neno la Mungu linaposemwa, mtu wa Mungu akisimama na kusema mimi ni mwenye dhambi, nikisimamisha watu hapa wanitajie wenye dhambi ambao wanajua. Kuna wale wanaweza kuwataja, namjua fulani, namjua fulani, namjua fulani. Lakini kizuri, wakati unaposikia maneno ya kutubu, wewe jiweke wa kwanza. Kama utaandika watu 10 wenye dhambi, jina lako liwe la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio walivyofanya yule mtoza ushuru wakati walienda kuomba pale kwenye hekalu. Mmoja akajitapa, mimi Mungu, mimi nasali kila siku, mimi natoa sadaka. Lakini mwenzake akasema hapana, Mungu, mimi ndio mwenye dhambi kuliko watu wote. Na ni hivyo Mungu anataka. Tumeambiwa ya kwamba mbinguni kuna furaha, kuna furaha tele kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ametubu dhambi zake kuliko watu 999 ambao hawatambui, wanajihesabia wao ni wenye haki. Wanadamu wengi wanajihesabia ni wenye haki, lakini Mungu anapochunguza maisha yetu anaona tuko mbali naye. Basi tusome Nani yetu ya mwisho, soma Mathayo 11 na mstari 28. Tuone namna gani Yesu anavyosema. Mpaka leo Yesu anatuhitaji.
11.
11:28.
28:11 Mathayo inasema hivi: Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa Yesu hajachoka kufungua watu. Watu wanafungwa na mizigo tofauti ambao tumekwenda kuhesabu hapa na mingine hatuwezi kuhesabu mizigo yote, lakini watu wanaendelea kufungwa. Mungu anasema ya kwamba njooni. Yesu anawaita wote, njooni kwangu nyinyi nyote ambao mnalemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo letu la kukutana hapa kila siku ni kwamba tufike mbinguni, tufunguliwe, tufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nani anajihesabu kuwa mwenye dhambi afike hapa ili tuite Ifata, tuite Yesu aseme Ifata kwa ajili yake, afunguliwe.
Aweza kuniweka huru ni Yesu Mwokozi.
Yesu Mwokozi, nguvu kushinda nipate kwa nani? Kwa damu ya Yesu Mwokozi, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba wakati tutakapomuonea haya Yesu, naye siku moja atakwenda kutuonea haya. Wakati tutamuonea haya Yesu, siku moja na yeye atakwenda kutuonea haya mbele za Baba yake. Wanafunzi walimuuliza Yesu, Petro alimuuliza Yesu, tutapata nini kwako sisi ambazo tumeacha baba zetu, tumeacha ndugu zetu, tumeacha wake zetu kwa ajili yako, tumeacha mashamba yetu. Yesu alijibu nini? Ni ule wimbo wa Mshukwaya. Walisema nini? Tunaitwa, tumepewa neno la nini? La uzima. Yesu alijibu, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike, baba na mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachotakiwa, kitu kinachotusumbua kila mara kufika hapa, tupate uzima wa milele. Jameni, ulimwengu unaenda huu. Hayo mambo yote ambayo mnayaona hawakuyaona wazee wetu hao. Ni kwa sababu kila kitu kina mwisho wake. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kutengeneza maisha yako ili uwe pamoja na Yesu. Yesu, haya mahubiri ambayo unayasikia kwa leo, siku moja utayatafuta au utayapata tena. Lakini Yesu angali anaita wote walio na mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaweza je kutenda kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Karibu, karibu. Ike katika kisima, kisima cha damu ya Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu Kuwa wao ni wenye dhambi, wanajijua ni wana madhaifu fulani, wamekuja kuanguka kwenye msalaba ili waoshwe na damu ya Yesu, sababu hadi sasa damu ya Yesu ina kazi na inafanya kazi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hao wawili, lakini ushauri ni kwamba ningehitaji mtakapoombewa muende kwa ule mlango, mtumishi mmoja awafate mule, museme, sababu Biblia inasema ya kwamba kwa kinywa chako utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Museme yale maneno ambayo yanawasumbua watu wa Mungu, watawaombea na Mungu atakwenda kuwasamehe. Asante. Basi na Bwana abariki neno lake. Amen. Karibu wachungaji.
Tuombe Mungu. Na mbele ya kuomba unafahamu kila mwanadamu ana akili, anafikiri, ana mpango, ana lile ambao anajua kwa lile ambao limemfikiria. Na hapo sasa unakuwa mbele za Mungu. Wakati tunaomba na wewe unakuwa unasema, Mungu nisamehe kwa ile, nisamehe kwa lile, sitaliongeza tena. Nipe nguvu, nipe uwezo, na Mungu atakupa uwezo na hautaongeza tena lile kukupata tena. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, saa hii na wakati huu tunakuwa mbele zako.
Mana yacu, Mana ugira neza, Mana uhambaye, Haleluya.
Ona wapendwa wanakuja mbele zako.
Mana nyamana kandi Imana igira neza, uri Imana
Mungu unawafahamu, unajua lile ambao limewafikiria.
y'Imana, reka Mana uramuzi kandi uramuzi Yesu mwana w'Imana wamumubiri ukora ibitangaza byinshi mu izina ryawe Yesu Kristo.
Uwasamehe, uwatakase na damu yako ile ambao ilimwagika msalabani Golgotha. Damu yako ulikuwa msalabani, wakakupiga mkuki, maji na damu ikadondoka.
Waravuze ati Imana, ati ndababariye byanyu, mugende mumerewe neza.
Na kwa hiyo inamaanisha ya kwamba damu ile hata sasa ingali nasafisha wanadamu wale ambao wanakuja mbele zako wakisema nisamehe.
Yesu mwana w'Imana, shimwa bene data Mwami baje imbere yawe, bumva bamerewe nabi, bumva Mwami Yesu bagiye kure nawe, bumva Yesu Kristo agomba kugaruka imbere yawe.
Nasi tunawaombea, uwasamehe, uwatakase, uwawezeshe wapate mamlaka na uwezo Mungu ya kushinda dhambi yoyote ambayo inakuja mapema kwao.
Yesu mwana w'Imana, kugira ngo bagire neza, ubababarire Mwami, ubakumbure babone ukuboko kwawe kuri Imana. Yesu mwana w'Imana, waraje ngaha mu isi Mwami kurondera umwana w'umuntu, utanga ubuzima bwawe, utanga amaraso yawe araseseka, ati nakora bwawe mwenyewe ukora ibyo.
Mungu Mwenyezi, e Mungu, uwawezeshe, uwapatie kujenga kwenye mwamba, maana inaonyesha kwamba mwamba ni wewe Yesu Kristo.
Imana, Yesu mwana w'Imana, ni wewe
Wakiwa ndani yako, wanakiwa na ule mwovu Setani anaweza kazunguka, aweza kawapata.
Imana, ni wewe ni we Mana yonyine gutanga kugira ngo wiyerekane Imana mu bwoko bwawe waremye.
Uwavike nguvu, uwavike uwezo na imani ambao isiyotingizika.
Yesu mwana w'Imana, bari ngaha imbere yawe Mwami, ubagire neza Mwami, ni wewe uzi ibyo bakoze Mwami, bigahuriranya n'ubushake bwawe, ukabashira kure nawe.
Asante kwa maana utawachilia. Vuta majina yao katika vitabu vya hukumu. Andika majina yao katika
Yesu mwana w'Imana, none babonye yuko bakwiriye Mwami kugaruka imbere yawe, barigaruye Mwami Yesu Kristo, umwana w'Isirayeli bamaze kugera kure Mwami, baravuga tucuranure imitima yacu, tuyicuranire Uhoraho, tugaretse ibiganza imbere y'Uhoraho kugira ngo tubabarirwe, tubabarirwe mu izina rya Yesu.
kitabu cha uzima. Wakati utakapoita majina, na majina yale yataonekana mbele zako. Hakuna dhambi wala hakuna mastaki yoyote. Asante kwa sababu Mungu utakuwa pamoja na wao na utawasaidia. Tunaomba hayo ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amena. Amena. Wagonjwa, kuna wagonjwa? Apitaye wote amefika,
Awaponye watu moyo, Yesu wa upendo, jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Tugiye gusenga Imana mu bwo kwizera, Imana nikiza.
Mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti, mu izina ryawe rihambaye kandi rikomeye, Yesu mwana w'Imana, waravuze ngo nimutabaze nzobatabara.
Baba, katika jina la Yesu, swali tunakuja hapa kwa ajili ya magonjwa. Ni nini inaumiza? Ni nini na matatizo? Na kwa hiyo tunakuja kwako ili upate kuwaponya.
Yesu mwana w'Imana, none turi imbere yawe. Raba ubwoko bwawe waremye, raba babandi bajya gupfira ku musaraba i Gorigota, bamwe bacunguza amaraso yawe Yesu Kristo, ngaba bakoraniye imbere yawe, bumva imibiri bababaje, bumva batamerewe neza mu mibiri, ibisonga, mu izina rya Yesu turaranduye imigabane.
Tunawaombea, uwasaidie katika jina la Yesu. Ombea na uweze kuponya magonjwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunaombea wagonjwa wawezeshe.